Mlango ni ule wa kwanza mstari ule wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana mlango ni ule wa kwanza mstari ule wa pili hadi mstari ule wa tatu. Waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa pili na wa tatu, neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Amen. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya baraka ya jioni ya leo ambayo Mungu umetupa. Tupo tena mbele zako Mungu wetu, wewe ambao umetulinda na kututetea, na huruma zako zimekuwa juu yetu. Tunakusihi tuhudumie tena kama ulivyokusudia jioni ya leo, katika mtiririko wa neno lako ambalo umekusudia, lile ambalo Bwana umeliweka katika madhabahu kwa ajili ya kufunua mpango na kusudi lako ee Bwana likapate kutimia kwetu. Tupo tayari, tunaomba Roho Mtakatifu asemaye, Roho Mtakatifu aongeaye, akanena nasi sasa kwa ajili ya kutuhudumia kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi ya jioni ya leo, na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, siku ya nne katikati ya mfululizo wa wiki hii ambao Mungu ametupa katika ujumbe ambao tumekuwa nao kuanzia Jumatatu wa wiki wenye kichwa kinachosema malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata utoshelevu, kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Malango ya kiroho ya kushughulikia ili kupata ustawi na utoshelevu kiroho na kimaisha. Na kwa wale ambao tuko pamoja, naweza nikasema tuko mbali kiasi fulani. Tulikuwa tumezungumza lango moja ambalo limekuwa na vipengele vingi mpaka siku ya jana jioni, na tumezungumza lango moja linaloitwa madhabahu kiroho, madhabahu kiroho, madhabahu kiroho. Na kwa wale ambao tumekuwepo, tumetafsiri neno madhabahu ni kitu gani, na tukasema madhabahu ni eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada ama kuabudu. Eneo maalum kiroho lililotengwa kwa kazi maalum zinazohusiana na ibada au kuabudu. Na tulitoka kwenye kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitabu hiki kikiwa kimezungumza zaidi kwa habari ya Yakobo na namna ambavyo Mungu alimtokea alipotaka kuhalalisha na kuachilia uhalali wa baraka kwenye maisha yake, akimwambia aende Betheli ambapo ataenda kumjengea madhabahu, na hapo ndipo ambapo Mungu alianza kumfungulia mlango wa baraka kwenye maisha yake. Na hapo anasema alipofika pale Betheli, Biblia inasema ya kwamba Mungu akakutana naye, ambapo yeye binafsi alipaita El Bethel, akisema ya kwamba Mungu amekutana naye, na baada ya kukutana naye maisha yake yakaanza kubadilika. Na tukaona ya kwamba madhabahuni ni mahali ambapo tunaopata neema kwa Mungu. Maisha ya mtu kiroho na maisha ya mtu kimwili yanaanza kubadilishwa, kwa sababu kibibilia nguvu ya madhabahu ina uwezo mkubwa sana wa kubadili maisha ya mtu kiroho. Ina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya mtu kiroho. Lakini vile vile tuliona ya kwamba kiroho, nguvu ya madhabahu kama iko kinyume na huyo mtu, ina uwezo vile vile pia kuvuruga maisha ya mtu. Lakini jambo la pili tukasema madhabahu ni mahali palipobeba nguvu ya kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu.
Mahali palipobeba nguvu ya kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Na tuliangalia kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 6 mstari wa kwanza hadi Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Kwa habari ya madhabahu ni mahali palipobeba nguvu ya kufunua ulimwengu wa roho kwa mwanadamu. Na tulipokuwa tunapita hapa tuliona namna ambavyo Musa, wakati Mungu anataka kujidhihirisha kwake kwa ajili ya kumpa jukumu la kwenda Misri kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli, Mungu alijifunua kwake kwa njia ya mwali wa moto ambao ni malaika alijitokeza kwake, lakini kwa njia ya mwali wa moto. Na Mungu anasema naye akimwambia kwamba alipogeuka anamwambia, vua viatu vyako hapo mahali hapo usipakaribie, bali vua viatu pako, maana mahali hapo unapopaona ni patakatifu. Na tukaona Mungu akaanza kuongea na Musa, na alipoanza kuongea na Musa ndipo Musa akapokea jukumu la kwenda kule kwa ajili ya tendo la ukombozi wa wana wa Israeli. Na jambo la tatu tukasema madhabahu ni lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uweza na ukuu wa Mungu kwa mwanadamu. Lango la kiroho lililobeba ukuu, lililobeba nguvu ya kufunua uweza na ukuu wa Mungu kwa mwanadamu. Lango la kiroho lililobeba nguvu ya kufunua uweza na ukuu wa Mungu kwa mwanadamu. Na kwa ajili ya muda wangu nilio nao siwezi kurudia kila kitu, nitaka tu kuweka picha kidogo kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kukuunganisha na kipengele cha leo, hasa kwa wale ambao hatuja kuwepo toka tumeanza siku ya kwanza. Jioni ya leo nataka niende kwenye lango la pili, lango la pili, lango la pili ambao tutalitazama jioni ya leo. Lango la pili ambao tunatazama jioni ya leo linasema kusudi la umilele, kusudi la umilele ndani ya mwanadamu, kusudi la umilele ndani ya mwanadamu, kusudi la umilele ndani ya mwanadamu, kusudi la umilele ndani ya mwanadamu. Kusudi ni nini? Kwa hiyo naandika kusudi ni nini? Kusudi la umilele ndani ya mwanadamu. Kusudi ni nini? Jambo la kwanza, kusudi ni dhumuni au sababu za uwepo wa kitu mahali fulani. Kusudi anasema ni dhumuni au sababu za uwepo wa kitu au mtu mahali fulani. Kusudi ni dhumuni au sababu za uwepo wa kitu au mtu mahali fulani. Kitabu kile cha Yeremia mlango ni ule wa kwanza. Niombe nianze kutafsiria pale. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen. Kitabu kile cha Mwanzo vile vile mlango ni ule wa kwanza, Mwanzo 1, niongeze mstari kwa haraka haraka, Mwanzo 1:26 hadi 28. Mwanzo 1:26 hadi 28, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akasema, zaeni mkaongezeke, Mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka tuone mlango mwingine ama lango lingine la kiroho ambalo lina nguvu kubwa ya kustawisha maisha ya mwanadamu, kama vile ambavyo tulizungumza namna ambavyo nguvu ya madhabahu ina uwezo mkubwa sana kiroho kama lango la kustawisha na kutengeneza ustawi na utoshelevu kwenye maisha ya mwanadamu. Na ninazungumza lango la pili hapa jioni ya leo kwa habari ya kusudi la umilele ndani ya mwanadamu. Kusudi la umilele ndani ya mwanadamu. Na katika tafsiri nimesema kusudi ni dhumuni au sababu za uwepo wa kitu ama mtu mahali fulani. Dhumuni au sababu za uwepo wa kitu au mtu mahali fulani. Kibibilia, kama Mungu alivyoumba kila kitu, hakuna kitu kilichoko mahali, hakuna mtu aliyoko mahali asiwepo kwa sababu fulani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyoko mahali fulani, kila kitu kilichoko mahali fulani kipo kwa sababu fulani, na Mungu ameweka kwa sababu fulani. Na ndiyo maana kwenye Mwanzo anatuambia alipoumba mwanadamu anamweka mahali, na alipomweka anamweka kwa ajili ya kusudi la kwenda kutawala. Na baada ya kusudi la kwenda kutawala, tunaona vile vile kusudi la pili la kuzaa na kuongezeka kwa ajili ya kile ambacho Mungu alimuumbia. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu yupo kwa ajili ya kusudi fulani la kutawala. Na Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu alimweka duniani ili aweze kutawala ama aweze kushirikiana naye kwa ajili ya kutawala. Na katika kipengele cha Yeremia 1 mstari ule wa 4 hadi wa 5, Yeremia anasema maneno haya: neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba nalikujua na nalikutakasa. Halafu anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anasema Yeremia nalikuweka kuwa nabii wa mataifa, tafsiri yake ni hii: kila mtu ambaye ameumbwa akawekwa, maana yake ana kusudi ambalo Mungu amemuumba nalo akamweka hapo alipo, awepo hapo na alitimize hilo kusudi katikati ya maisha yake. Angalia kitabu kile cha Isaya 49. Isaya 49, ningeomba kama watumishi wa Mungu mngetusaidia kutujazia microphone. Yaani kutujazia tu, setup iko vizuri, ila shida ni kwamba upati kitu kinachoitwa low, upati kitu kinachoitwa punch vizuri kwenye mic. Kwa hiyo mtusaidie kwenye hilo eneo. Isaya mlango ni ule wa 49 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Na mnisaidie pia kwenye monitor zangu hapa. Kazi ya monitor hapa ni kunisaidia mimi, kwa hiyo mnisaidie ili ujazo tu kwenye hilo eneo. Isaya 49 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Isaya 49 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, Biblia inasema, nisikieni enyi visiwa, tegeni masikio enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni. Angalia lile neno, Bwana ameniita tangu tumboni. Hebu sema na mimi, Bwana ameniita tangu tumboni. Sema tena, Bwana ameniita tangu tumboni. Rudia tena, sema Bwana ameniita tangu tumboni. Sentensi inayofuata nasema, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Hebu tushirikiane ile maneno, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa ni Isaya. Isaya anaongea na watu akiwaambia ya kwamba jamani, naomba mnisikilize. Mungu ameniita toka tumboni. Na lugha anaotaka kusema Isaya, anataka kusema wito alionao wa utumishi ni wito ambao Mungu alimwekea toka tumboni hata kabla hajazaliwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Isaya anataka kufunua kitu cha ajabu sana, ya kwamba hakuna mwenye utumishi ambao anakuja kuanza utumishi akiwa ameshazaliwa, bali utumishi ni zao, utumishi ni tunda, utumishi ni wito ambao Mungu anamwekea mwanadamu ndani yake hata kabla ya kuzaliwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kwa sababu sasa mmeanza kupata dira ili na mimi unisaidie nipate wepesi, kwa sababu msipopata wepesi ninyi ndio mnanisaidia kupata wepesi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mujibu wa Isaya, hakuna mtu ambaye ndani yake anakuja kuwa mtumishi akiwa mtu mzima au baada ya kuzaliwa, bali utumishi ni zao, ni tunda ambalo Mungu anaweka ndani ya mtu hata kabla ya kuzaliwa. Maneno mawili yanathibitisha. Yeremia 1:4-5 ametuthibitishia, na Isaya 49 mstari wa kwanza hadi wa 3 anatuthibitishia akisema ya kwamba Mungu aliniita toka tumboni. Na anasema, anaweka msisitizo sentensi inayofuata katika Isaya hapo hapo, anasema Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Hii sentence ilinisababisha ilinifikirisha sana kwamba kwa nini Isaya anasema eti toka tumboni Mungu ameniita jina langu, toka kwenye tumbo la mama Mungu ameniita jina langu. Hiyo ndio sentensi ilinifanya nikafikiri, nikatafuta kuifuata historia ya Isaya. Moja kilichonipeleka nikataka kutafuta nini maana ya Isaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya Isaya? Nikakuta Isaya ni jina ambalo lina maana zifuatazo. Isaya ni jina lenye maana ifuatavyo: aliyeubeba wokovu, aliyeubeba wokovu. Na si tu kwamba aliyeubeba wokovu, bali aliyeubeba wokovu wa Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tafsiri ya Isaya, aliyeubeba wokovu wa Bwana, na Isaya anawaambia watu kwamba mnisikilize, Mungu aliniita. Lugha nyingine, Mungu ameniwekea wito toka tumboni, na toka tumboni kwa mama yangu ameniita jina langu. Kwa lugha nyingine, ameniita Isaya. Isaya sio jina nimekuja kupewa mara baada ya kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, bali ni jina ambalo Mungu alinipa toka tumboni. Maana yake aliniita Isaya akisema ya kwamba wewe utabeba wokovu wangu kwa ajili ya watu wangu Israeli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaendelea kusema, naye alinifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenistiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Sasa angalia mstari wa 3 anavyosema Isaya. Akaniambia, hebu sema na mimi, akaniambia. Ongeza sauti yako, sema akaniambia, wewe u mtumishi wangu. Ndivyo anavyosema, wewe u mtumishi wangu. Kwa hiyo Isaya anataka kusema ya kwamba alichokibeba ni kitu ambacho tayari Mungu alimtengenezea na alimpa toka akiwa kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo kusudi la utumishi alilolibeba lilianzia kwenye tumbo la mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha tunayozungumzia ni hii ya kwamba Isaya anataka kusema kuwepo kwangu mimi ama kusudi la mimi kuwepo ni utumishi huo nao utumikia kwa ajili ya ukombozi wa watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tafsiri nyingine ya neno Isaya maana yake Bwana anaokoa, Bwana anaokoa. Kwa hiyo kama Isaya Bwana anaokoa, maana yake ni ya kwamba anataka kusema ya kwamba kuwepo kwangu mimi, Mungu amenipa jukumu la kuja kuleta ukombozi juu ya taifa hili ambalo ninawahubiria sasa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Andika tafsiri ya pili ya kusudi. Kusudi ni utambulisho alioweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kudhihirisha yafuatayo. Kusudi ni utambulisho alioweka Mungu ndani ya mtu. Narudia tena, tafsiri ya pili ya neno kusudi ni utambulisho alioweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kudhihirisha yafuatayo. Ni utambulisho alioweka Mungu ndani ya mtu kwa kusudi la kudhihirisha yafuatayo. A, ukuu na uweza wake. Ukuu na uweza wake. Jambo la pili, vipawa na karama zake. Vipawa na karama zake. Na jambo la tatu, uhalisia wa uungu ndani ya mtu. Uhalisia wa uungu ndani ya mtu. Ni utambulisho alioweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kudhihirisha yafuatayo: ukuu na uweza wake, vipawa na karama zake, uhalisia wa uungu ndani ya mtu. Kitabu kile cha Yohana mlango ni ule wa 9. Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Yohana 9 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Hebu sema na mimi, kipofu tangu kuzaliwa. Anasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3, Yesu anajibu. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa ajili ya kwenye kipengele cha pili, tafsiri ya pili ya neno kusudi, kwamba ni utambulisho. Ni utambulisho. Kule kwenye vyombo mngetulia ingenisaidia kweli. Yaani ni afadhali mmuone taratibu watu wa Mungu. Ni utambulisho aliouweka Mungu ndani ya mtu kwa lengo la kudhihirisha yafuatayo: ukuu na uweza wake, vipawa na karama zake, uhalisia wa uungu ndani ya mtu. Na hapa kwenye kipengele hiki cha Yohana anasema hata Alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa kwake. Na anasema wanafunzi wakamuuliza maswali, Rabi, katikati ya huyu na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Yesu anawaambia ya kwamba hakuna aliyetenda dhambi, sio mzazi wala sio huyu. Anasema bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua pamoja nami kitabu cha Mithali 16. Nataka nitafsiri ile sentence pale, lakini natamani nitumie sentence ya Mithali 16 mstari wa 4 kama Roho Mtakatifu atanipa kautulivu hapo. Yaani vyombo vikivurugika tu unapoteza utulivu, hata unaona kabisa watu wanashindwa kukusikia vizuri na responding yao inakuwa ni shida kidogo. Ndio maana nawaambia ndugu zangu wajitahidi kutulia. Hii mic nimegundua niliokuwa naitumia kumbe shida ilikuwa ni battery zilikuwa low, kwa hiyo inashindwa kujaza yenyewe. Hii nilikuta ina ujazo tayari. Sasa wakiondoa tu pale inakuwa ni shida kwangu. Mithali 16:4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Hebu sema na mimi, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Sema tena kwa sauti, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Nataka niutumie ule mstari wa A, lakini nitaisoma B, japo nitaitumia A pale. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Sasa mimi nitatumia A kutafsiri ile Yohana 9. Yohana 9 ni habari za mtoto ambaye alikuwa anaumwa, na shida yake ni kwamba alikuwa ni kipofu. Wanafunzi wakaanza maswali, wanasema ni nani katikati ya huyu ama wazazi aliyetenda dhambi? Yesu akasema hakuna hata mmoja aliyetenda dhambi, ila haya yote yamekuwepo ili Mungu adhihirishe kazi yake ama adhihirishe uweza wake. Na Mithali anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Anataka kusema ya kwamba Mungu aliruhusu ule mtoto azaliwe alivyozaliwa ili Yesu naye ambaye amekuja kwa ajili ya ukombozi atakapozaliwa adhihirishe uweza, adhihirishe ukuu na utendaji wake katikati ya wanadamu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Inaweza ikawepo tatizo mahali, inaweza ikawepo shida mahali. Wale ambao tumekuwa pamoja kwenye kipengele cha kwanza, tuliona familia ya mzee Yoash wakiwa katika mazingira duni, mazingira ya umaskini, mazingira ya chini. Lakini katikati ya mazingira ya umaskini ule, tunaona alimuinua mtoto anayeitwa Gideoni kwa ajili ya kuondoa umaskini ule.
Pamoja na kwamba umaskini ulikuwepo, lakini tayari Mungu alishamwandaa mtu ambaye atauondoa, atafunga mlango wa umaskini ndani ya familia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kusudi linapoachiliwa ndani ya mtu, maana yake linadhihirisha ya kwamba huyu amekuwepo
kwa sababu ya kitu fulani, amekuwepo kwa sababu ya kufanya jambo fulani. Inawezekana amekuwepo kwa sababu ya kitu fulani ambacho hakitakii kiwepo. Kwa hiyo yeye anapokuwepo amewekwa kwa ajili ya kukiondoa kile kibaya na kukitengeneza chema kiweze kuwepo ndani ya mahali pale ambapo yeye amekuwepo kwa wakati huo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Ukuu na uweza wa Mungu unadhihirika mara nyingi pale ambapo aidha kuna jambo limetokea mahali fulani. Tuseme mfano, anapokuwepo mgonjwa mahali fulani, ili Mungu adhihirishe nguvu zake, ni lazima ugonjwa uonekane mahali fulani ama tatizo lionekane mahali fulani.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu anaudhihirisha ukuu wake katikati ya mazingira magumu, katikati ya mazingira ya taabu, katikati ya mazingira ya vita. Yeremia alipokuwa anaambiwa ya kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, Yeremia alikataa. Na Yeremia alipokataa, Mungu anamwambia ya kwamba wewe unakataa kitu ambacho kabla ya wewe kuwepo tayari nilikwisha kukiweka kwa ajili yako.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Unayesikiliza ujumbe huu, ndani yako kuna kusudi la umilele ambalo Mungu alikuwekea
hata kabla ya wewe kuwepo.
Kwa hiyo kusudi ni mlango wa kiroho ambao Mungu anautumia kwa ajili ya kudhihirisha ukuu wake, uweza wake, mamlaka yake na utendaji wake.
Sasa kati ya vita mojawapo iliyoko mahali hapo ya shetani ni kupambana na kile ambacho ndicho kinachobeba ukuu, uweza na mamlaka ya Mungu ndani ya mwanadamu, kwa sababu shetani anajua akiachilia hilo kusudi likaonekana, tayari ukuu na uweza wa Mungu utaonekana katikati ya wanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndipo penye vita, hapo ndipo penye mapambano, hapo ndipo penye upinzani mkubwa katika ulimwengu wa roho juu ya lile kusudi
ambalo mtu ameumbiwa kwenye maisha yake. Angalia Matendo ya Mitume mlango ule wa 14 mstari ule wa 8 hadi wa 11. Najaribu kwenda kwa mwendo huo huo kutokana na mazingira ambayo yamekaa, inabidi lazimu kwenda kwa mwendo huo huo mpaka pale neema ya Mungu itakapoachiliwa kwenye utulivu. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 hadi ule wa 11 anasema maneno haya. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mama yake, hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na mkutano walipoona yaliyofanywa na aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 14 ni habari za mtu ambaye anafanana na yule ambaye yuko kwenye Yohana. Ule wa Yohana alikuwa kipofu, huyu hapa alikuwa kiwete, hajaenda kabisa toka amezaliwa. Na huyu mtu akapata bahati, aidha alikuwa anatembelea wheelchair ama alibebwa na ndugu zake, akapelekwa kwenye mkutano wa Injili ambao mhubiri alikuwa Paulo. Na alipokuwa yupo kwenye mkutano, akasikia shuhuda, akasikia matendo makuu ambayo Mungu anayafanya na alikwisha kuyafanya. Maandiko yanasema Paulo alipokuwa anahubiri akamuona yule mtu amekaa kule nyuma, lakini akamuona ni wa tofauti na watu wengine kwenye mkutano, ni wa tofauti na wagonjwa wengine waliokuja. Utasema, mtumishi, unajuaje? Sentensi inasema mstari ule wa 9, mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Maana alikuwa anamsikiliza Paulo wakati akihubiri, na Paulo alipomwangalia akamkuta anamkazia macho, na katika kumkazia macho Paulo akaona ndani ya ule mtu ya kwamba ana imani ya kuponywa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisikilize ninapotafsiria kutoka hapa sasa.
Lile neno ya kwamba ana imani ya kuponywa,
tunafahamu ya kwamba kwenye semina, kwenye mikutano, Mara nyingi maombi yanafanyika pale mwishoni baada ya neno. Amen.
Sasa wakati Paulo anahubiri, imani ya yule mtu ilimvuta Paulo kufanya muujiza wa yule mtu kupona
hata kabla saa ya maombi haijafika.
Kwa nini? Maandiko anasema Paulo alipomtazama akamkuta anamkazia macho, ndani yake akajua ni mtu mwenye tatizo, na ndani yake Paulo akapata signal ya kwamba yule mtu ndani yake amebeba imani kubwa sana, imani ya kupona tatizo lake.
Maandiko anasema ya kwamba
Paulo
akamkazia macho naye akamwambia, simama sawa sawa.
kwa miguu yako
Na yule mtu akasimama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Yule mtu alienda kwenye mkutano wa Injili ana shida, lakini alipofika kwenye mkutano alikutana na neno ambalo lilimfanya imani yake kuinuka, na imani yake ilipoinuka ikamuunganisha na mtu ambaye amebebeshwa kusudi fulani la Mungu kwa ajili ya wanadamu.
Alipomtazama yule mtu alipona saa hiyo hiyo. Kwani alipona saa hiyo hiyo? Ndani yake alikuwa connected na kitu ambacho Paulo alikuwa amekibeba ndani yake.
Kwa hiyo, kwa sababu Paulo hakuwa tu anahubiri injili kawaida, ndani yake alibebeshwa wito
wa kuhakikisha kila mwenye shida anakutana na nguvu za Mungu. Ndani yake yule mtu alipokutana na Paulo, maisha yake yalifunguka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, andika: kusudi ni mwongozo wa kimaisha kiroho ndani ya mtu unaobeba dira ya mahali anapotakiwa kufika. Ni mwongozo wa kimaisha kiroho ndani ya mtu unaobeba dira ya mahali anapotakiwa kufika. Ni mwongozo wa kimaisha kiroho ndani ya mtu unaobeba dira ya mahali anapotakiwa kufika. Ni mwongozo wa kimaisha kiroho ndani ya mtu unaobeba dira ya mahali anapotakiwa kufika. Mwongozo wa kimaisha kiroho ndani ya mtu unaobeba dira ya mahali anapotakiwa kufika. Kitabu kile cha Luka mlango ule wa kwanza, Luka 1:11 hadi 17. Luka 1:11 hadi 17 anasema, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zekaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamuingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli watarejezwa kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Amen. Angalia tena kitabu cha Warumi. Nakimbia kwa ajili ya muda, natamani twende tena kwenye maombi. Jana tulipata muda mzuri wa kuomba, nataka tena twende kwenye kuomba leo. Warumi 9:9 hadi Rumi mlango wa 9 mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema, kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Amen. Tunazungumza pointi ya tatu inayosema kusudi ni mwongozo wa kimaisha kiroho ndani ya mtu unaobeba dira ya mahali anapotakiwa kuwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Moja wapo ya kusudi ndani ya mtu ni kutengeneza dira. Ndio maana nikakwambia ni mlango mwingine ambao ni wa kiroho wa kushughulikia kimaombi, kwa sababu mtu akishatambua wito wake kwa maana ya kusudi, ni rahisi sana kufika mahali alipokusudiwa, ni rahisi sana kuishi alichotakiwa kuishi kwenye maisha yake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukishatambua wito, ukishatambua kusudi lako, hauhangaiki, kwa sababu wito ndani yako unakupa dira, unakupa mwelekeo. Hautagusa hiki uache hiki, uguse kile uache hiki, hapana. Kwa sababu moja wapo ya kusudi ndani ya mtu ni kumtengenezea dira ya nini afanye na ni nini asifanye. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yeremia Mungu anamtokea haraka, anamwambia kabla hujaingia tumboni kwa mama yako na kabla ya kutoka nalikutakasa, nalikutenga. Tayari wewe nilikwisha kukuita kuwa nabii, nimeweka wito wa kinabii ndani yako. Wewe sio mkulima wala sio mfanyabiashara, wewe ni nabii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabla mtu hajafahamu wito anatangatanga kwa sababu hana dira. Nimekwambia kazi mojawapo ya wito ni kutengeneza dira. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwana wa Mungu nisikilize vizuri hapa, kwa sababu hata tusipopata nafasi ya kuomba ya kutosha hapa, lakini ukanisikiliza vizuri, ukapata ufahamu, utapata mzigo wa kupata muda wa kuomba mwenyewe binafsi, hata kama sio hapa kanisani.
Ukitafuta kutaka kujua wito wangu ni nini, Mungu ameniitia kitu gani, ni kitu gani Mungu ameweka ndani,
Na utaelewa Mungu amesema nami na amemtumia mtumishi wake kuongea nami ya kwamba kusudi ama wito ni lango mojawapo la kushughulikia, kwa sababu ndilo linalobeba utoshelevu na ustawi wa rohoni na wa mwilini kwenye maisha ya mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wengi sana
wamefanikiwa kwenye maisha yao na wamefika mbali, si kwa sababu ya elimu kubwa, lakini kwa sababu ya neema ya kutambua wito. Kwa mfano, kuna watu ambao ni waimbaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana wananchi wamezunguka, yani mbali na Tanzania, ni Watanzania, wameenda Marekani, wameenda wapi, yani wamezunguka kona mbalimbali.
Kilicho wapatia neema hiyo
ni baada ya kujua. Na kaka mmoja nampenda sana kwenye nyimbo zake, Dr. Ipiana, lakini by professional alikuwa doctor.
Baada ya muda fulani
anaeleza kwenye ushuhuda wake, siku moja alikuwa na mcheki anahojiwa, kwa nini ulikuwa daktari alafu baada ya muda ukaacha daktari ukaenda kuimba? Akasema vyote nilikuwa nafanya, Lakini baada ya muda fulani kuna msukumo mkubwa sana uliingia ndani yangu. Kwa nikajikuta navutwa zaidi na nafasi ya kumwimbia Mungu. Na akaelezea namna ambavyo alifika sasa akaamua kuacha kazi, alafu akaanza kusimama kwenye kuimba, kwa sababu ndani alishuhudiwa kama ndio mlango mkubwa uliobeba destiny ya maisha yake.
Anasema nilipokuwa natumika kwenye udaktari nilikuwa nafanikiwa, lakini mojawapo ya kitu ambacho kilinifanya nikaamua kuacha ni kwamba nilipoanza kusimama kwenye eneo hilo la kuimba, kwamba sihangaiki tena na upande huu,
nilianza kuona milango mikubwa sana ikifunguka kwenye maisha yangu. Ndipo nikaanza kuanza kuona hata napata mialiko, natoka huku naenda huku naenda kule. Ghafla akaanza kuona upenyo mkubwa kwenye maisha yake. Ndipo ndani yake anasema akashuhudia ya kwamba pamoja na kwamba nimesoma kwenye nafasi hii, lakini wito mkuu ambao Mungu ameniitia ni kwenye hili eneo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Pointi yangu ya msingi ni
mtu anapofahamu ni nini ameitiwa, wepesi kwenye maisha yake, wepesi katika vile vifanyavyo unakuwa ni mkubwa sana. Upenyo unakuwa ni mkubwa sana, na urahisi kwenye utendaji wa vitu vyake unakuwa ni mkubwa sana kwenye maisha yake. Kati ya vita ambao shetani anapambana nao katikati ya maisha yetu ni kupambana na kitu kinachoitwa kusudi ndani ya mtu. Jioni ya leo natamani tukasimame, na tunaposimama ni mbele za Bwana kumlilia Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameweka ndani, kwa ajili ya kile ambacho Mungu ameweka ndani. Aidha inawezekana tumekitambua, lakini inawezekana kimekamatwa. Na hapa nazungumza pia vile vile katika maeneo mawili. Tutaomba pia kwa ajili ya hii madhabahu. Hii madhabahu ya Mbezi Luis ina kusudi ambalo imebeba. Yaani vile vile na madhabahu nazo zinabeba aina ya makusudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kila madhabahu inabeba.
Ukienda Kimara, madhabahu inayoitwa Kimara, utakuta yani kitu kikubwa kilichowekezwa pale ni mafundisho na deliverance. Lile tayari ni kusudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Kijitonyama utakuta ni mafundisho na kitu kingine tofauti na deliverance, na lenyewe ni kusudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unapokuja kwa upande wa madhabahu,
na madhabahu na yenyewe inabeba kusudi fulani, na vile vile itazalisha. Ukienda Kimara, watu wanaozaliwa, watumishi wanaotumika pale, wanazaliwa na kitu cha deliverance, neno na deliverance. Ukienda Kijitonyama vile vile utakuta wanaozaliwa na wao wanazaliwa wanafanana na kilichoko kwenye ile madhabahu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni shule ngumu kidogo, lakini nahitaji kuelewa ya kwamba kusudi linabeba dira, kusudi linabeba mwelekeo wa maisha ya mtu juu yake. Inaomba usimame tuweze kwenda kwenye maombi, na niombe praise team niwaalike tuweze kumwabudu Mungu hapa, alafu tuweze kusimama kwenye ile eneo la kuomba. Kesho ni siku ya Ijumaa ambayo tunakuwa na maombi ya muda. Kwa hiyo na ni siku ambayo tutasimama na sadaka maalum. Ikikupendeza unaweza ukachukua bahasha yako hapo nje kama ipo kama kawaida, ukaanza kuandaa na sadaka yako, kuanza kuomba na usiku wa leo. Na leo ni siku ya pili kwa wale ambao wamepata nafasi ya kufunga, na tutahitimisha mfungo wetu kesho, lakini kwa ajili ya vitu viwili, kwa ajili yetu na kwa ajili ya hii madhabahu mahali hapa. Na kama ukupata nafasi hiyo, basi unaweza ukaendelea tu na maombi, ukaendelea kuomba, na kesho tutakapokutana tukawa tuna na maeneo ambayo tutasimama nayo Kwenye maombi kwa ajili ya kuomba. Karibu praise team.
Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu. Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu. Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu. Kwa uzuri wako
Uzuri wa utakatifu
utakatifu na kuabudu
na kuabudu Yesu.
Kwa uzuri wako
Uzuri wa
utakatifu wako na kuabudu Yesu.
Kuabudu Yesu.
Yeah. Bwana, kwa uzuri wako
Kwa uzuri wa
utakatifu wako na kuabudu
Kuabudu Yesu.
Yesu. Wastahili,
Wastahili,
wastahili Yesu,
wastahili,
wastahili
wastahili
Yesu. Bwana wastahili,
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 wastahili. Hey Yesu, unaishi, unaishi Yesu, unaishi Yesu, unaishi, unaishi ndani yetu, unaishi, unaishi.
Yesu.
Bwana mwaminifu,
Mwamini,
mwaminifu ni wewe Bwana,
mwamini,
Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu.
mwamini ifu Yesu. Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Oh, damu ya Yesu, damu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu, oh, inanena mema,
inanena mema,
Oh, inanena mema,
Inanena mema, inanena mema,
inanena mema,
inanena mema,
inanena mema, damu inanena
mema, damu ina
damu inanena mema.
mema,
Hebu nyanyua mikono yako juu unapomwabudu, mwambie inanena mema.
inanena mema, inanena mema,
Oh, inanena mema, Inanena,
Inanena mema, damu inanena mema,
inanena,
Nena mema,
inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema,
nena mema,
Nena mema, damu inanena,
inanena mema, damu inanena mema,
po ina nena mema,
inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, damu inatutakasa,
po ina nena mema, ina nena mema, damu
inatutakasa,
inatutakasa, damu inatutakasa, damu inatutakasa, damu inatutakasa,
inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa, inatutakasa,
inatutakasa, damu inatutakasa,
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 damu
inatutakasa,
damu inatutakasa,
inatutakasa, damu yaleta wokovu,
yaleta wokovu,
yaleta wokovu,
yaleta wokovu, damu yaleta wokovu,
yaleta wokovu,
yaleta wokovu, damu yaleta wokovu.
damu yaleta wokovu.
Nyanyua mikono yako juu, mwana wa Mungu, tushirikiane maneno haya, alafu tutakwenda mbele za Mungu kwa toba pamoja. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya damu yako inaonena mema. Asante kwa mkono wako ulio hodari juu ya maisha yangu, ambao Baba unashuka kunipigania, kunitetea na kunishindia. Lipo kusudi ambalo Baba umeliweka ndani yangu, lipo kusudi ambalo Baba umeliweka ndani yangu, na hilo kusudi inawezekana kabisa limefunikwa na adui, limefunikwa na miungu katika ulimwengu wa roho. Baba, ni wewe uliye msaada wangu. Baba, ni wewe uliye nguvu yangu ya kunisaidia, ya kunitetea, ya kunipigania katika ulimwengu wa roho. Tazama vile ambavyo vimekamatwa na hiyo nguvu ya madhabahu.
Nimekamata na hiyo nguvu ya madhabahu na Mungu mwingine aliye msaada wangu isipokuwa ni wewe.
Sina Mungu mwingine aliye msaada wangu isipokuwa ni wewe. Katika jina la Yesu ninasimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema.
Katika jina la Yesu nimesimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha neema na rehema.
ninatubu kwa ajili ya kila nguvu iliyosimama kulishikilia kusudi katika ulimwengu wa roho.
Ninatubu kwa ajili ya kila nguvu iliyosimama kunishikilia kusudi katika ulimwengu wa roho.
Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote iliyoshikilia kusudi lako ndani ya maisha yangu, hiyo damu yako inaonena mema, hiyo damu yako inaonena mema ikaingilie kati, ikaingilie kati kunisaidia, kunitetea, kunipigania katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa sababu yoyote, madhabahu yoyote iliyoshikilia kusudi lako ndani ya maisha yangu, hiyo damu yako inayonena mema, hiyo damu yako inayonena mema ikaingilie kati, ikaingilie kati, inisaidia. Jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Wewe ni Mungu unayeona aina ya vita iliyoko juu yangu katika ulimwengu wa roho, juu ya lile kusudi, juu ya lile kusudi, juu ya lile kusudi uliloniitia.
Wewe ni Mungu unayeona aina ya vita iliyoko juu yangu katika ulimwengu wa roho, juu ya lile kusudi, juu ya lile kusudi, juu ya lile kusudi
Yawezekana Baba, zipo ibada zilizoinuliwa katika ulimwengu wa roho zikashikilia, zikashikilia hilo kusudi.
inawezekana Baba, ziko ibada zilizoinuliwa katika ulimwengu wa roho zikashikilia, zikashikilia.
Sema jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama na damu yako inaonena mema, damu ya thamani, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye uwezo wa kunitetea, wa kunipigania, wa kunishindia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama.
Jioni ya leo, jioni ya leo, nasimama na damu yako inayonena mema, damu ya thamani, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye uwezo wa kunitetea, wa kunipigania, wa kunishindia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu,
Kila kilichokamatwa, kila kilichofungwa na hiyo nguvu ya madhabahu, jioni ya leo, jioni ya leo, damu yako inaonena mema ikaingilie kati kwa ajili ya kunipigania, kwa ajili ya kunitetea, kwa ajili ya kunishindia, Kwenye kila aina
kila kilichofungwa na hizo juu ya madhabahu. Jioni ya leo, jioni ya leo, damu yako inayonena mema ikaingilia kwa ajili ya kunitetea, kwa ajili ya kunishindia,
Kwenye kila aina ya vita, kwenye kila aina ya vita, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ingilie kati, ingilie kati yale ambayo kusudi limekamatiwa, kusudi limekamatiwa, damu ya Yesu ikapigane upande wangu, ipigane upande wangu, upande wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ya vita, kwenye kila aina ya vita, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iingilie kati, iingilie kati pale ambapo kusudi limekamatiwa, kusudi limekamatiwa, damu ya Yesu ikapigane upande wangu, ipigane upande wangu, upande wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, hiyo damu yako, hiyo damu yako ninaiachilia, ninaiachilia katika ulimwengu wa roho, kila mahali ambapo hilo kusudi limeshikiliwa, limekamatiwa, uweza wako, neema yako na damu yako inaonena mema, iingilie kati, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, popote ambako kusudi limekamatiwa na nguvu ya miungu.
Ee Bwana Yesu, hiyo mama, hiyo damu yako ninaiachilia, ninaiachilia katika ulimwengu wa roho, kila mahali ambapo hilo kusudi limeshikiliwa, limekamatiwa, uweza wako, neema yako na damu yako inayonena mema, iingilie kati, ikanene mema, ikanene mema, ikanene mema, popote ambapo kusudi limekamatiwa na nguvu ya miungu.
E Bwana Yesu, ingilia kati, ingilia kati kwa damu yako, kwa damu yako.
Ee Bwana Yesu, ingilia kati, ingilia kati, damu ya Yesu, damu yako, kusudi lako lililozikwa, lilikozikwa, jioni ya leo, damu ya Yesu iende huko, damu ya Yesu iende huko, iende huko, ninaiachilia, ninaiachilia damu ya Yesu popote ilipokamatiwa, hiyo damu yako Baba, hiyo damu iweze kunipigania, ninaiachilia, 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 ninaiachilia kila mahali, kila mahali kusudi lako lilipofungiwa, damu ya Yesu iende, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kusudi langu lilikozikwa, lilikozikwa, jioni ya leo damu ya Yesu iende huko, damu ya Yesu iende huko, iende huko. Ninaiachilia, ninaiachilia damu ya Yesu popote lilipokamatiwa, hiyo damu yako Baba iende kunitetea, iende kunipigania. Ninaiachilia, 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 ninaiachilia kila mahali, kila mahali kusudi langu lilipofungiwa, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, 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 iende. Anza kuipeleka, anza kuipeleka Mungu wetu, katika jina la Yesu aliye hai.
Ripo saka, saka, ripo saka,
Tunasimama mbele ya madhabahu na mbele ya kiti chako cha rehema, kila aina ya upinzani, kila aina ya vita, kila aina ya mapambano katika ulimwengu wa roho ambayo Baba yameinuliwa kwenye lango linaloitwa kusudi, yameinuliwa kwenye lango linaloitwa kusudi. Inaomba kwa neema yako, inaomba kwa nguvu yako, inaomba kwa damu yako, inaomba kwa uwezo wako, ukapate kuingilia kati ya Bwana chochote ambacho kimezikwa, chochote ambacho kimezikwa, chochote ambacho kimekamatwa, damu ya Yesu ikapate kuingilia kati, ikapate kuingilia kati katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu yako Baba wa rehema, ingilia kati, ingilia kati kila aina ya kusudi ambalo limekamatwa, ambalo limefungwa, ambalo limekamatwa, ambalo limefungwa. Tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu, tunasimama na damu ya Yesu. Hiyo damu yako, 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 ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu juu ya kusudi, juu ya kusudi, juu ya kusudi. Hiyo damu, hiyo damu inaonena mema, inaonena mema, ikapate kutupigania, ikapate kutushindia kwenye kila aina ya upinzani, kwenye kila aina ya upinzani, kwenye kila aina ya upinzani. Tunaomba damu yako Baba wa rehema ikapate kututetea, ikapate kutupigania, ikapate kututetea, ikapate kutupigania, ikapate kututetea. Maana wewe ni Mungu unayejua, ni Mungu unayejua, ni Mungu unayefahamu, ni Mungu unayetambua. Iruhusu damu yako, iruhusu damu yako ikapate kupigana, ikapate kututetea, ikapate kutupigania. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inaonena mema Jehova, ikapata kuingilia kati, ikapata kuingilia kati, ikapata kuingilia kati, kutushindia, kututetea katikati ya mapambano, katikati ya mapigano, katikati ya ushindani, katikati ya upinzani. Yesu, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako ikapate kuinuliwa, ikapate kuachiliwa
katika ulimwengu wa roho. Maana Baba ni wewe peke yako msaada wetu, wewe peke yako nguvu yetu, wewe peke yako kimbilio letu. Hatuna kitu kingine, hatuna kitu kingine, hatuna kitu kingine. Bwana, tunaiadhimisha damu. Bwana, tunainua damu yako. Bwana, tunainua damu yako. Bwana, tunainua damu yako. Bwana,
Tunainua damu yako, tunainua damu yako inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema, inaonena mema. Ingilie kati kututetea, kutupigania,
maana wewe ni Bwana wa vita. Mungu unayetusaidia, ni Mungu unayetutetea, ni Mungu unayetupigania, ni Mungu unayetutetea, ni Mungu unayetupigania, ni Mungu unayetutetea, ni Mungu unayetupigania. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Naomba uongeze kasi hapo. Kuna kitu tu kinatokea. Mimi naona kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatokea, naomba uongeze kasi hapo. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Damu yako, damu yako inaonena mema ni sadaka ya kunipigania, ni sadaka ya kunipigania.
Damu yako ni sadaka
Inawezekana hilo kusudi limekamatiwa kwenye madhabahu ya familia, limekamatwa kwa njia ya uganga, kwa njia ya ushirikina, kwa njia ya matambiko, kwa njia ya matamko. Sema jioni ya leo, jioni ya leo ninaiachilia damu ya Yesu kwenye ile ardhi kule ilikozaliwa. Damu ya Yesu iende kule kwenye yale matambiko, kwenye ule uganga, kwenye ule ushirikina, kwenye yale maagano ya uchawi na ushirikina na uganga. Sema damu ya Yesu. Inua mikono yako juu, sema damu ya Yesu. Maanisha damu ya Yesu. Ninaituma, ninaipeleka, ninaipeleka, ninaipeleka kwenye ile madhabahu ya familia iliyokamata ilo kusudi, kwenye yale maagano, kwenye huo uganga, kwenye huo uchawi, kwenye huo ushirikina. Damu ya Yesu naipeleka, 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 naipeleka. Endelea, endelea, peleka, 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 peleka. Vilivyozikwa vikapate kuachiliwa. Makaburi yaliyomeza makusudi, makaburi yaliyomeza makusudi, damu ya Yesu iende, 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 iende kwenye milima, kwenye milima, kwenye miti, kwenye matambiko. Damu ya Yesu iende, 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 iende. Peleka, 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 peleka. Hiyo damu ya Yesu Kristo ingilie kati, ingilie kati kila kusudi lililomezwa, lililokamatwa, lililoshikiliwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati. Kunyang'anya, kunyang'anywa hayo makusudi yaliyokamatwa, kunyang'anywa huo wito, hiyo nafasi. Ndio, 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 ndio. Usichoke wewe, peleka damu, iachilie damu ya Yesu kama sadaka, iachilie damu ya Yesu kama sadaka. Ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati. Jehova, damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako inayotupigania, damu yako inayotushindia, damu yako inayotutetea, ikatupiganie, ikatupiganie, ikatutetee, ikatupiganie, ikatutetee, ikatupiganie, ikatutetee. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Neema yako Baba wa rehema ikapata kusimama kutushindia katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Maombi ni kitu cha kumaanisha, kwa hiyo utaona matokeo pale unapomaanisha. Kwa hiyo hakikisha usiombe tu kwa kutamka maneno, hakikisha unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, yako makusudi yaliyokamatwa, yako makusudi yaliyokamatwa kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye nyumba inakotokea, yamezuiliwa, yamezuiliwa, yasizae, yasitokee.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Jioni ya leo, jioni ya leo, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaondoe Huo upinzani, ikaondoe huo upinzani, upinzani wowote ulioinuliwa kwenye familia juu ya makusudi, kile ambacho kimefunika kusudi ndani ya familia, damu yako inaonena mema ikapigane, ikapigane na hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Huo upinzani ikaondoe huo upinzani, upinzani wowote ulioinuliwa kwenye familia juu ya makusudi, kile ambacho kimefunika kusudi ndani ya familia, damu yako inayonena mema
Sema damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako ninaiachilia kwenye huo upinzani, kwenye hivyo vizuizi katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu yako ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati kila kizuizi kilichoinuliwa kwenye eneo la kusudi. Hicho kizuizi, hiyo mipaka iondoke kwa damu ya Yesu.
hicho kizuizi, hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, hiyo mipaka iondoke kwa damu ya Yesu.
Hiyo mipaka iondoke kwa damu ya Yesu. Sema naiondoa kwa damu ya Yesu.
Naiondoa kwa damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye vizuizi, napeleka damu ya Yesu.
Napeleka damu ya Yesu juu ya hivyo vizuizi. Napeleka damu ya Yesu juu ya hivyo vizuizi. Naipeleka, naipeleka.
Anza kupeleka, wewe peleka damu, ondoa vizuizi vilivyokaa ndani ya familia, vilivyokaa ndani ya ukoo, vilivyokaa kwenye kona mbalimbali. Damu yako inaonena mema, Baba wa rehema, iingilie kati. E Bwana, damu yako ikasimame, ikanene yaliyo mema, ikashughulike na kila aina ya vizuizi, na kila aina ya upinzani katika ulimwengu wa roho. E Bwana, wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, wewe ni Mungu, Mungu wa milele. Kila aina ya pingamizi, kila aina ya vita, kila aina ya mapambano, kila aina ya ushindani, e Bwana, damu yako ikasimame kunena yaliyo mema, kuondoa pingamizi, kuondoa kila aina ya vizuizi, kuondoa kila aina ya ushindani katika ulimwengu wa roho. Maana wewe ni Bwana wa vita, unayepigana, unayetusaidia katika mambo yote, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Kama hata sadaka yako, kama hata sadaka yako, nataka tuombe kwa ajili ya madhabahu mahali hapa. Nataka tuombe kwa ajili ya madhabahu. Kama umekaa basi unaweza ukasimama. Nataka tuombe kwa ajili ya madhabahu hapa. Kama hata sadaka yako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema ambayo umetupa kuhudumiwa na hii madhabahu. Tunajua ya kwamba bado kuna vita na mapambano katika ulimwengu wa roho, lakini tunaibeba hii madhabahu kwa ajili ya kila aina ya uovu wote uliosimama, unaozuia kile cha kwako kikizaliwa kwa kiwango cha juu, kila aina ya damu zilizomwagika, ibada mbalimbali, matambiko, maneno, matamko yaliyotamkwa kwenye hii madhabahu. Sema damu yako inaonena mema ikaingilia kati. Tunatubu e Bwana kwa ajili ya kila kizuizi, tunatubu e Bwana kwa ajili ya kila uovu uliosimama unaozuia kile cha kwako, uovu uliosimama kwenye ardhi, kwenye anga, tunaubeba mbele zako katika toba. Twende mbele za Mungu. Baba, tunakuja mbele ya madhabahu yako e Bwana, tunainua hii madhabahu. Tazama e Bwana, umetupa mahali hapa kama sehemu pekee sana, mahali ambapo e Bwana umetupa kwa ajili ya kusaidiwa, ya kukutana na wewe. Tunainua hii madhabahu katika ulimwengu wa roho. Tunatubu e Bwana kwa ajili ya uovu uliosimama katika ulimwengu wa roho, aina ya nguvu inayotenda kazi, aina ya mapambano yaliyosimama ambayo Baba wa rehema yamefichwa katika ulimwengu wa roho. Mungu Baba, Mungu wa rehema, katikati ya Bwana ya madhabahu, wewe unajua mambo yanaendelea, unajua ibada, unajua sadaka zinazoachiliwa, unajua damu zilizomwagika na damu zinazoendelea kumwagika kwenye ardhi, kwenye anga hili, unajua mazindiko, unajua kila aina ya unajisi ulioachiliwa kwenye madhabahu. Washarika wa Mbezi Luis tumesimama na ili anga, e Bwana, kwa toba tunaiachilia damu ya Yesu. Uovu wote uliosimama kwenye madhabahu, uovu wote uliosimama kwenye madhabahu, damu yako ikasimame kunena yaliyo mema, damu yako ikasimame kunena yaliyo mema, maana wewe ni Bwana wa vita. Tunaiachilia damu yako ya thamani kwenye madhabahu, tunaiachilia hiyo damu kwenye eneo hili, damu ya Yesu ikanene mema, ikaondoe kila aina ya vizuizi, ikaondoe kila aina ya upinzani, ikaondoe mauti ya kiroho, Ikaondoe upinzani wa kiroho, ikaondoe kila aina ya kizuizi ambacho Baba kimesimama, kimeinuliwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunawabeba makuhani wa hii madhabahu na wale wote ambao wanatumika katika hii madhabahu wakishirikiana na makuhani wa madhabahu, tunaziinua nafsi zao mbele ya madhabahu yako. Bwana Yesu, ukawatumie, ukawape ufunuo, ukawape mbinu na maarifa ya kiroho katika utumishi wao kwenye hii madhabahu. Kuna upinzani wanaokutana nao, kuna uzito wanaokutana nao, kuna vita ya miungu wanaokutana nayo. Bwana, tunazileta nafsi zao mbele ya madhabahu yako, ukapigane juu yao, ukawatetee, ukawashindie kwenye hiyo vita, wasichoke wala wasikate tamaa juu ya hiyo vita.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikawatetee, ikawapiganie
na kuwashindia katika jina la Yesu. Twende mbele za Mungu, omba kwa ajili ya makuhani wote kwenye hii madhabahu, ukianza na mchungaji na mwenza na wainjilisi. Nenda mbele za Mungu na wazee wa kanisa, tuwabebe mbele ya madhabahu, na parishweka tuwabebe, ni sehemu ya madhabahu, tunatubu kwa ajili yao. Baba wa rehema, vita wanaokutana nao, upinzani, haina mapambano, wewe Mungu unajua, sisi hatujui, lakini Baba unajua, lakini Baba unaelewa, lakini Baba unatambua. Tunakuja mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu, mbele ya kiti chako cha rehema na neema. Neema yako Baba ikadhihirishwe, ikafunuliwe, ikapate kuachiliwa kwenye anga, kwenye eneo hili, kwenye hii madhabahu, kwenye ardhi hii, maana wewe ni Bwana wa vita unayeona. Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati kwa ajili ya kwaya zetu. Bwana, kwaya kuu, ingilia kati. Bwana, kwa ajili ya kwaya ya vijana, kwa ajili ya kwaya ya uinjilisti. Bwana, kwa ajili Mungu ya kwaya nyingine kwa jina lake. Baba wa rehema, tunakuita, tunakuomba, maana na wao ni sehemu ya madhabahu. Tunaomba damu ya Yesu ikapate kunena mema, tunaomba damu ya Yesu ikapate kunena mema, ikaviondoe vizuizi vyote katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu Baba, ukasimame kuyadhihirisha yaliyo mema, na mkono wako Bwana ukapate kutupigania na kututetea kwa jina la Yesu, amen. Nyanyua sadaka yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa sadaka hii ninakabidhi kila mapambano yaliyoko kwenye uchumi wangu, kwenye kazi zangu, kwenye mipango yangu na watoto wangu, ninawaleta kwenye madhabahu. Biashara zangu, kazi zangu, ofisi yangu naileta kwenye madhabahu. Mkono wako Baba ukapate kunipigania. Hebu tamka neno. Baba wa rehema, tunakuja na familia, tunakuja na watoto wetu, tunakuja na uchumi wetu, tunakuja na kazi zetu. E Bwana Mungu liye hai, Baba wa rehema, ukapata kutushindia wewe, ukapata kututetea, ukapata kutupigania. Tunapoziachilia sadaka na kuondoka katika madhabahu, tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana zikapate kuwa juu yetu, usituache. Neema yako Bwana ikapate kutuongoza, nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikapata kutupigania. Baba, tuendelee kukuona wewe Baba, tuendelee kuziona baraka Baba, tuendelee kuona uwepo wako Baba, tuendelee kuona nguvu zako. Kapigana juu ya vita vilivyofichika juu yetu, juu ya uzao wetu, juu ya utumishi wetu, juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu. Na kipekee inawainua washarika wa Mbezi Luis ambao wako mahali hapa na wale wanaofuatilia. Endelea Bwana kuwagusa mioyo yao na kuachilia moyo wa ibada zaidi kwa ajili ya kuendelea kukuabudu wewe. Pokea sifa na heshima. Unapozipokea sadaka zetu, tunajiweka wakfu. Tunapotoka hapa Baba, mkono wako uende pamoja nasi. Lakini zaidi ya yote Mungu, tunakuomba nguvu zako Baba zikatuhudumie tena kwa siku ya kesho kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Karibu Baba.